Sasa aise Skoti, umekuja kuulizia chumba kwa gesti, unakuja kukaa hapo kwa sebure, hujui reception ilipo, kumfata mhudumu akuhudumie, au unataka upigwe makofi Skoti? Nimeshindwa kukuelewa Skoti, kwanza hata mama yenyewe huna. Watu wa huku mnafurahisha sana yani. Baada uje kwa reception uhudumiwe, unakuja kukaa kama zombi hapa sebureni. Njoo kwa reception huku. Paka tuje na staili za kichawi, njoo kwa reception.
Asa, nimekuelewa, lakini unapokuja na hiyo mbinu unanikosea sana. Nitakufanya kitu kibaya. Wewe kama ni mhudumu, haya masofa umeyaweka nini kwa sebure? Mi nimefika nikaona nifikie hapa nipumzike kidogo kwa kiuno, alafu ndo nikoru mama ije hapa kwa guest. Hivi chumba mna bei gani?
Ase, hapa chumba inaanzia shilingi 10,000. Naona we nitakuongezea kidogo kwa bei, maana umenivalia nguo za asili, inaonekana we ni Msukuma. Nitakuongezea, nitakufanyia 15. Mtu yoyote anaingia na mavazi ya kiasili anaongeza kwa pesa kwa mfuko. Na kwanza sikuoni ukiwa na mama yoyo, ningeona kama iko vizuri nikakupunguzia kwa bei. Sasa uko peke yako huko kwa chumba, utaenda kufanyaje huko kwa chumba? Utaenda kufanyaje we Skoti kwa chumba, au nikunyime chumba urudi? Maana hii saa 8 usiku sasa unanipigia makelele.